Mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka 2021 nasema maslahi bora, mishahara juu, kazi iendelee. Kauli mbiu hii ni mwendelezo wa kauli mbiu za awali zilizolenga kukuza ustawi wa wafanyakazi kwa kuhakikisha kuwa wanakuwa na maslahi bora zaidi na mishahara iliyoboreshwa zaidi ili kuleta tija na ufanisi mahali pa kazi, hatimaye kukuza pato la nchi kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa tayari nchi imeshafikia uchumi wa kati kabla ya muda uliotarajiwa, ni vyema sasa serikali ikapandisha mishahara na kuboresha maslahi ya wafanyakazi nchini. Matarajio ya wafanyakazi katika wakati huu tulionao ni kupata haki zilizoainishwa katika sheria na miongozo mbalimbali, kuboresha maslahi na kuweka mazingira bora na salama ya kufanya kazi kutoka kwa waajiri tangu mfanyakazi anapoajiriwa, akiwa kazini hadi kustaafu kwake. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu 2021 inatukumbusha kwamba katika mpango wa kuendeleza kukuza uchumi wa nchi, wafanyakazi tunalo jukumu kubwa la kuendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi. Hata hivyo, ili kuleta tija na ufanisi wa utekelezaji wa mipango iliyopo nchini, ni wakati sasa wafanyakazi wa nchi hii wathaminiwe na kutimiziwa haki zao za msingi za kisheria kwa mujibu wa taratibu za kazi. Aidha, kufuatia ongezeko la pato la nchi na kwa nia kuongeza ufanisi zaidi, ni muhimu wafanyakazi wakawekewa mazingira mazuri zaidi ya kazi na kuboreshewa maslahi yao kuendana na hali ya uchumi wa sasa. Kauli mbiu ya mwaka 2021, ndugu mgeni rasmi, iwe ni chachu kwa waajiri kutekeleza haki za wafanyakazi, kuweka mazingira salama ya kazi, kuboresha maslahi ya wafanyakazi, kupandisha viwango vya mishahara inayoendana na hali ya maisha ya sasa, na hatimaye kazi iendelee katika kukuza uchumi wa nchi.
Kutumia nafasi hii pia kipekee kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakina mama oye! Kwa kuamini kwamba anatuongoza taifa letu vizuri na kwa maangalizi mema na mema sana, kwa kuwa yeye ni mama anajali sana. Na naamini kabisa kuwa katika kipindi hiki chake cha uongozi wa nchi yetu, maslahi bora ya watumishi yataendelea kuboreshwa, kwani tayari wote tumeshaona kwamba ana nia njema ya kufanya hayo, na kupitia hotuba zake aliyotoa bungeni hivi karibuni imeonyesha matumaini. Ndugu wafanyakazi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutukinga na majanga mbalimbali kwetu hapa Tanga pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Tunaomba kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tuendelee kusihi na kufuata ushauri mbalimbali, kwani Mungu anatukingia majanga mengi. Lakini ni vyema kuendelea kuchukua tahadhari za kiafya katika kujikinga kwenye ugonjwa huu wa Corona 19, na tuendelee kuwa salama kwa kuchukua hizi hatua. Serikali inaamini kuwa mfanyakazi mwenye afya njema ndiye anayeweza kuzalisha na kutoa huduma kwa wananchi. Na hivyo kutokana na hili basi ni muhimu kuchukua tahadhari wakati wote kujikinga na maradhi mbalimbali, ili jambo la msingi kabisa la kila mfanyakazi, ili tuweze kutimiza vyema malengo yetu ya kazi. Ndugu wafanyakazi, nimeona risala ya Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi wa TUCTA ambayo ina changamoto nyingi zilizotajwa pale ni 11, lakini ninafahamu kabisa kwamba hizi changamoto zinaendelea kufanyiwa kazi Na zinaendelea kupungua hatua kwa hatua, na naamini kabisa baadhi ya changamoto ni za kisheria, na kwa jinsi hiyo zinabidi zifanyiwe kazi kwa hatua, na zingine zinaweza zikachukua muda, lakini inabidi tuwe na subira. Kwa jinsi hiyo, naomba kuchukua nafasi nitolee ufafanuzi katika maeneo machache. Kwanza, katika mishahara duni isiyokidhi mahitaji, ndugu wafanyakazi, katika eneo hili kulikuwa na swala la nyongeza za mishahara kwa mishahara midogo ya watumishi. Wote tunafahamu katika serikali hili linafanyiwa kazi, na kwa watumishi wa hoteli, shule binafsi, hospitali binafsi, viwanda na mashamba ya mikonge kama ilivyotajwa, ni kumekuwa na changamoto ya ongezeko. Kama tumefuatilia vizuri, ndugu wafanyakazi, hotuba ya bajeti ya Waziri wa Nchi, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ilielezwa kuwa nyongeza ya mishahara kwa mwaka ujao wa fedha zitatolewa, na naamini kabisa serikali itatoa. Tukivuta subira, tutavuta heri. Aidha, waajiri wote ambao hawalipi mishahara yao ambayo kwa kiwango cha chini imewekwa na sheria za serikali, ni vyema kuzingatia hili. Ninamtaka afisa kazi wa mkoa ambaye alishaongea hapa kabla yangu aweze kutembelea waajiri hawa wote na apate taarifa kwa kushirikiana na viongozi wa vyama vya wafanyakazi kuhusu waajiri wote wanaokiuka maelekezo na kanuni hizi za kiwango cha kisheria cha mishahara kwa kiwango cha chini. Kwa hiyo afisa kazi atalifanyia kazi hili na tumelichukua.
Na imani utekelezaji utakuwepo, kwani hotuba yako ni maelekezo. Sasa mama, sisi wafanyakazi wa Tanga tunakuomba utupelekee salamu zetu kwa mama yetu mpendwa Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wafanyakazi wa Tanga wanamkubali, wanampenda, wana imani naye, achape kazi, tuko pamoja naye kwa mvua na jua. Nao tunakushukuru sana kwa hotuba yako, tunakupenda pia. Asante sana.